Mimi ni Mtemi Kisendi wa pili, mtemi wa Busumabu. Hii himaya iko wilaya ya Kwimba, lakini vile vile mwenyekiti wa machifu wa Usukumani. Tunazo himaya 52. Nimefurahi sana kuwepo hapa kwa kweli kupata elimu hii ya maandalizi ya uchaguzi na uchaguzi wenyewe. Na katika kundi letu hili la machifu na kama viongozi pia wa mila, ni kwamba tunayo makundi na tunayo forum kubwa. Kundi la waganga wa kienyeji, waganga wa jadi, waganga wa tiba asilia. Hilo ni kundi ambalo linaheshimu sana mtemi akisema. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa na ni kundi kubwa hapa kwetu Usukumani hapa. Kundi sio jepesi lile. Kundi la Mamanju ni watu wazuri sana wakiiva kwa kuhamasisha uchaguzi na kutangaza habari hii kwa wengi. Natumia njia hizo za jadi. Lakini tuna makundi mengine ya kundi ya sungusungu, makundi ya wazee mbalimbali tu ambayo sasa kuna lugha yetu ambayo mimi na hakika ile lugha ya kawaida ya kuhamasisha huwa inasikika ndio, lakini kuna lugha yetu. Tukikutana kwa namna yetu, tukikubaliana kimsingi ni hivi, wanaheshimu sana. Na hizo ni jadi ambazo hapa bado zina nguvu ya kutosha kabisa. Hata ukihesabu sensa utakuta watu wengi wako kule kijijini, na watu wetu wengi wanaamini katika jadi. Kwa hiyo nafasi hii mimi nimefurahi, na kwa niaba ya mwenzangu tuliyekuwa naye hapa tumefurahishwa na hilo tambuzi huo, kwa sababu nafasi hii tutaitumia vizuri. Tunajua maana ya uchaguzi ni nini na tunaelewa kutokushirikishwa watu wengi hasara yake ni nini. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba watu wetu kweli wanapata taarifa. Taratibu zingine zipo, lakini na sisi lugha yetu na forum tulionayo itasaidia sana. Hilo nina hakika nalo kwamba tutafanya kazi, tutakutana nao, tutazungumza. Na nikizungumza mganga wa jadi kwa Usukumani, uelewe si mtu mmoja. Usukumani mtu akitibiwa na mganga fulani, yule aliyetibiwa huwa ni mtoto, anakuwa na heshima kubwa sana kwa baba yake huyo wa matibabu. Kwa hiyo tuna hakika nyuma yao wale wataeleza, wataongea na watu wengi zaidi. Ya wito wangu ni kwamba bila kufata hizi hatua hupigi kura. Kwa hiyo wito wangu watu wajitokeze tu kwa wingi, kwa sababu ndizo process, ndizo njia za kuweza kupiga kura na kuchagua mtu unayemtaka. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba wito, nguvu inayotumika kuwahimiza watu kujiandikisha ni nguvu ile ile itakayoambatana na kuwahimiza kupiga kura, kwa sababu tukizembea kwenye kujiandikisha, basi tutajikuta watu wachache tu wamehusika, jambo ambalo lazima lichukuliwe katika uzito wake. Mimi nimefurahi hiyo tarehe 21 mpaka tarehe 27 ambayo tumeelezwa, basi watu wetu wapate taarifa mapema sana iwezekanavyo, wajiandae na vituo vijulikane, kila mmoja aende kwenye kituo ambacho kiko karibu. Na sasa tumeelewa maana yake nini, ataenda kutoa taarifa zake pale, basi ataingia katika taarifa ambazo ni zoezi la siku moja, kila kitu kinapatikana kama tulivyoonyeshwa hapa.